Leo hivi hivi tena, tupeni umbea, ataanda mmoya, hankupeni yangu basi, hiyo kali. Subhanallah, hey, hatari. Mwenyezi Mungu alinena, wa idha raita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Hey, ukiona watu zungumza mambo ambayo hayataki Mungu wawate mpaka wakizungumza mengine na wewe ndio shirikiana na wao. Afanya nini bwana? Na ndio Mtume swalla sallam aliwaambia masahaba, iyyakum waljulusu fi turiqat, iyyakum waljulusu fi turiqat, hakuna kuketi maskani. Ha? La la, tusiketi tena maskani. Ya Rasulullah, ma lana fi majalisina buddun, sisi hatuna budi kukaa maskani, lazima bwana. Tunataka kuteza dumna, tunataka kuteza dama, tunataka kuteza keram, tunataka kuteza drafu, tunataka kunywa kahawa, haswa zikao za kahawa hizi. Nakumbuka safari moja kuna watu walikuwa wakinywa kahawa, mmoja akanena, kule kwetu kuna mbuzi Land Rover pita kwa tini. Ani mbuzi ulikuwa ukubwa wake Land Rover pita kwa tini. Jamaa kila mmoja mmoja akasema kule kwetu kuna ngoma hiyo ikipigwa, kama imepigwa Nairobi, watu wa Mombasa lazima waisikie. Ule alo na mbuzi alisema ngoma hiyo imeambwa na mnyama gani? Akamwambia mbuzi wa kwenu. Hapo kwa hapo walimlipa. Hizi sehemu za kahawa, zile kahawa sisi utiwa nini? Wakishakupiga kila mmoja atakutoa story yake. Tena the story haziwahusu. La, Mtume hakutukataza ketini kunwani kahawa, lakini aliwaambia a'tu turuqa haqqa, ipeni njia haki yake. Maana saa nyingine maskani apitao hushikwa, mpaka mwingine ukaona siku moja kulikuwa kuna maskani namna hiyo, kawa wamebakia wawili, ule kila mmoja bado wewe, sitaki niondoke usio kanisengenya. Mtu atabaki pweke, manake apitao na ule aondokae. Boss, umemwona ule aliondoka naye pia sikatiti. Ewe asalimiki yoyote. Imekuwa ondokae ushikwa yeye aondokae. Sasa wakabakia wawili, kila mmoja mgoja mwende aondoke, mwambia siondoki. Nisije nikaondoka na wewe nitakuzungumza yeye mimi peke yangu. Akamwambia basi tuinuke pamoja ndio tuondoke. Subhanallah. Atu turuqa haqa. Haki yake nini? Akana ghadhul basar. Mwanzo kufunga macho. Mwanzo, yani apitao msimtazame, ndo maana yake. Apitao msimtazame. Hata mkimuona msimwangalie, muoneni tu lakini msimwangalie. Maana yake waweza kuwa umeketi maskani kipitacho ukiona, lakini usikitazame. Kisha akanena kaful adha, kuzuia udhia, ni msiudhiane, msikosane. Kisha amru bil ma'ruf wa nahi anil munkar, lengo iwe ni hayo, kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni